Mbaroni kaunti ya Nakuru kwa tuhuma za kuwahangaisha wakazi wa eneo la Rhonda. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi, 16 hao walikamatwa katika operesheni ya maafisa polisi baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi. Ian Keitani anatufungulia taarifa zetu.
Wakazi wa Rhonda kaunti ya Nakuru wakihangaishwa na magenge ya vijana wiki za hivi karibuni, wakazi hao wakililia maafisa wa polisi kuingilia kati. Kilio chao kilisikizwa baada ya vijana takriban 16 kukamatwa kwenye operesheni ya usalama iliyoongozwa na maafisa wa polisi.
Mchana tumeweza kupata taarifa kutoka kwa wananchi kuwa kuna mama mmoja sehemu inajulikana kama Rhonda. Huyu mama wananchi na wale wakazi wa pale wanamshuku kuwa ni kama kufuga, ako na kikundi cha vijana wengi sana, na hawa vijana ni wanashukiwa kuwa wahalifu.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi, genge hilo linahusisha vijana wenye umri mdogo ikiwemo wanafunzi wa shule ya msingi na upili, silaha kadhaa ikiwemo misokoto ya bangi ikinaswa.
Tutafungulia mashtaka na vile unavyouliza kwa wengi, wengine ni underage, iko wale ambao kwa miaka 14, 15, 17 na wengine pia ni wako umri zaidi ya 18. Tuko na watu wa miaka 20, 21. So ni mchanganyiko, iko underage lakini ni vijana hatari, ni sugu. Yeah, ni umri mdogo lakini vitendo ni kali. Vitu ambavyo tumeweza kupata nao hawa vijana ni toy pistols mbili, visu za jikoni ambao ni visu vikali sana, very sharp knives, visu nne. Tumeweza kupata pia Somali sword moja. Tumeweza kupata bangi grams 300. Tumeweza kupata pia msokoto wa bangi misokoto 33.
Aidha, Ndanyi amedokeza kuwa mshukiwa mkuu ambaye ni mwanamke mwenye umri wa makamo anayedaiwa kusimamia genge hilo anasakwa na maafisa wa polisi baada ya kutoweka.
Iko mama moja kwa jina Salome Nafuna. Huyu ni mama ambao katika rada yetu tunamtafuta, na mahali yuko akijisalimisha tutaweza kujua the way forward. Lakini ni mama ambao tumepata taarifa ambao jamii imemkataa. Ni mama ambaye anafanya maovu katika jamii, na sisi kama idara ya usalama tunasema ni afadhali ajisalimishe kwa polisi.
Ian Keitani, Look Up TV.
Kufuatia kisa cha ufuatilianaji wa risasi kati ya gavana wa Kisii Simba Arati na mbunge